Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana wa leo. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa. Nimekuwa niko mbele zako kwa muda huu kabisa nikikupatia habari za mchana huu wa leo. Utajiuliza kwa nini asubuhi au kutupatia habari, eh? Nilikuwa nikitengeneza vyuma vyetu na kuangalia jinsi gani maintenance ya vyuma inaweza kuwa vizuri, ili kwamba tupate kuwapatia vitu vizuri. Ikiwa umesikia sauti yangu mzuri, niambie tu nimesikia sauti vizuri. Ikiwa sauti yangu imetoka vizuri kabisa, unijulishe, sababu tumeshinda leo ndani ya maintenance ya vyuma vya kazi, vingali vinatukoroga kabisa. Lakini mambo yote yatakuwa shwari, mambo yote yatakuwa mazuri sana bila shaka, na tutaendelea kuwapatia moja kwa moja, moja kwa moja. Habari hiyo ni ya mingi sana. Yaani tuna chungu tele za habari hapa, mbichi za kila saa tunazo, mbichi za kila wakati tunazo, mbichi za kila muda tunazo, lakini sasa inabidi wewe tu uponde subscribe yako hapo kwenye simu yako pale, ama kwenye TV yako, smart TV, ponda s'abonner na upartage kabisa kwa watu wengi magrupe mbalimbali ya WhatsApp, magrupe mbalimbali za familia, magrupe mbalimbali, ili kwamba wajue kitu gani kinachoendeka ndani ya nchi yetu. Ni vile ndugu yangu, yaani ni kukwambia tu kama mambo iko matata. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Mimi niko hapa kabisa, tano juu ya tano. Ukitaka kutuita, hakuna hata shida, ingia kwenye WhatsApp yetu na hapa utatuita kabisa bila shaka kabisa, utanipata moja kwa moja. Ukiwa Goma, ukiwa Amerika, ukiwa wapi, mimi napatikana kwenye WhatsApp. WhatsApp. Naona ndugu yangu mmoja hivi iko ananiandikia kwenye message ya kawaida, eh? Lakini wakati ya kwenda kwa message ya kawaida mara nyingi sina, sababu na kuwa nikifanya vitu vingi sana, lakini nitamjibia tu. Najua nishamuona na ninamwambia kama nimemuona, lakini sijapata muda wa kuingia ili kwamba nipate kumrudishia message, na ndamrudishia message yake kabisa vizuri sana. Ni vile ndugu zangu watu wa Bukavu, jambo. Leo nitagusia Bukavu kidogo. Watu wa Bukavu jambo, muko bien, muko bien watoto wa Bukavu, Kamituga huko ngambo za Mwenga, huko ngambo za Lugushwa, Kakemenge, Kitutu, muko bien, muko vizuri sana. Tukienda huko ngambo za Bukavu tu hapa hapa, tuende tu hapa kwanza Bukavu kami hapa Bukavu, Kadutu, naanza kusahau kwetu, mama kena mama, Mungu nisaidie, eh? Kadutu, Kadutu kabisa, tunawasalimu watu wa Kadutu, Kadutu. Kadutu, tukifika hapa ku Cercle Sportif ya Kadutu, na tukifika pale ku stade ya Kadutu, eh? Stade de référence, naweza ni de référence ndio, eh? Pale kabisa mchezo pale tuli Muungano Bukavu Dawa, Bilombe Mazembe, nini ile yote kabisa tulikuwa tunaiangalia pale zamani tukiwa wadogo kabisa, eh? Watu wa Beke tunawasalimia kabisa, tukisalimia wangapi wa Beke wengi sana hapa. Nimesalimia ya Filose MJV, MJV, na wasalimia kabisa wote pale kwa MJV, nikisalimia wote pale wa kanisa la WTMC Pake Carmel, nikisalimia WTMC Pake Golgota kule chini, nikisalimia na WTMC Pake Makimbilio kungambo za Mlengeza, nikisalimia na watu wote ambao wanaendelea kunifuata tano juu ya tano kabisa, nikiwaambia ya kwamba mimi ni Kolomboka hapa, nikisema watoto wa Bukavu kwesanse kwa major vangu hapa kabisa ni kupale, pale njo ku Kupale kabisa. Nasalimia bamotare yote ya ville ya Bukavu, eh? Nasema nyie bote ba Jado, ba Kimbungu, banani bote mimi nawasalimia. Nasalimia bakwado bote pale, nasalimia na bachuruzi ya byuma aba bana baita bashabiste, watu ya shaba, bashabiste bote mina bapatia jambo kabisa hapa mujini Bukavu. Naona kabisa huku ngambo ya Elekate nikisalimia JD, nasalimia JD hapa kwa Elekate. Nawaza nanisikia kabisa, maana ninajua iko kwenye simu muda huu kabisa, iko nasikiliza Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe anaendelea kumsikiliza kabisa tano juu ya tano, akisema kabisa ewa mambo ni po mambo ni poa. Ni vile kabisa tumekupa moja mbili tatu ya leo ya mchana huu, tukikwambia kama bom imeanguka hapa kwenye WTMC Park Sake, imeangukia hapa pembeni ya hii kanisa ya WTMC Park. Unatoka hapa ku mosquée, unaingia nyuma ya mosquée mkale kanjia WTMC Park iko pale, na hapa imeanguka bombe kubwa ya mortier 82. Mortier 82 imeanguka hapa mjini Sake. Mortier 82 imeanguka hapa mjini Sake kabisa, na watu wamesikia woga kabisa, na wamoja wanaanza kujichana kabisa, wanaanza kusikia boga sana, lakini haikufanya ajali kwa watu, haikuua watu, me imeharibisha manjanja, imeharibisha manjanja, imeharibisha vikuta ama bibambazi ya kanisa ya WTMC Park Sake, na imeharibisha hata mavitre, mabia, mabilauli. Yani ilikuwa kubwa, 82 ni kubwa kabisa, na watu wanaonesha hata maéclats, wale ambao wanakuwa ndani ya groupe wamesha kuyaona, wanaonesha gisi maéclats zili éclater partout, lakini Mungu alisaidia akukukua batoto benye walikuwa wanachezea pale. Na hii bombe imetupiwa na banani? Nani mwenye amelarguer hii bombe? Ni bombe ya M23 ambayo imetoka huko juu ngambo ya Mashaki na kuya ngambo ya Sake. Unaona kama Sake iko zone rouge, iko zone rouge kabisa. Mpaka saa hii ingali inakuwa tente mu niveau yote, et aussi maballes perdues ziko mingi mu ville ya Sake, c'est-à-dire que kulala na kulamuka ni mapenzi yake Muumba kabisa. Hapa Sake nikwambie, watu hawana matumaini ya kulamuka kesho, hawana matumaini kabisa. Nimeongea na mtu mmoja ameniambia, "Papa, matumaini hakuna kabisa." Yaani nikwambie tu kama matumaini imewaishia. Sababu gani matumaini imewaishia? Matumaini inawaishia sababu unaweza kuwa uko unatembea mbarabara, unasikia balle, unasikia bombe, unasikia ni donc iko zone rouge, zone rouge. Zone rouge manake ni kusema mahali ambapo ni damu tu ndio inamwangika. Donc ni kusema hapa Sake mpaka sasa watu wameshaanza kurudia, activité iko, wazalendo wamechunga mzuri, lakini sababu mabomu ziko zinatoka huko kwenye milima ya Mushaki na Mashake, wanarusha bomu zao huku, donc zinatoka hata Masisi kule zinarusha bombe yao, donc wanaendelea kutupa mabom bom bom bom, na hapa inakuwa kabisa ni kitu moya ambayo imesumbua akili ya watu wote. Ni hivi, imesumbua kabisa akili ya watu wengi sababu unaona kabisa ni kitu ambacho kilikuwa hakizoeleki kabisa kama tunaweza ishi ndani ya mavita yenye kuna machangement de couleur. Lakini FARDC inaendelea kutoa pole kwa watu wote ambao wameendelea kukumbwa na mizozo ya vita, na hasa wale ambao wameacha manyumba zao. FARDC inasema ya kwamba pole sana, na wataendelea kuchunga watu na mali yao. Na hapa kabisa tunashukuru kabisa leo hotuba yake Général Jean-Jacques kabisa huko ngambo ya Maniema, akiambia wa askari ya kwamba occupation yetu haiko kukua kuselfie kama vile waaskari, maana sisi hatuko kama wasivile. Ni sisi walinzi wao, yani wasivile ni wapatron wetu, na sisi tunapasha kulinda tajiri wetu ni msivile. Wakati ambapo civil anatembea mzuri, na sisi tutakula vizuri, maana anapoujisha vitu vyake atalipa taxe, na ile taxe njo franga zetu sisi waskari, ni vile. Yani wanasema ya kwamba jukumu lao ni kumchunga raia na vitu vyake. Yani wanasema kitu ya kwanza ni discipline mkisoda, wakati ambapo munakuwa na discipline, mambo yote itakuwa mzuri sana kabisa. Kama vile tulivyowaona wamevaa vizuri kabisa waskari wetu, bravo, bravo. Oh, bolati kitoko, bolati kitoko kabisa, ni bien, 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 bien. Oyo eza tenue ya sika, eza tenue moko ya kitoko na Maniema. Tolobi bapiki na biso ya Maniema, tosepeli mpona kolata. Bolati bien, bolati kitoko, bolati malamu vraiment. Moto oyo alatisi bino, toyebisi ye que ni 10 sur 10 vraiment, en tout cas ni tamu sana. Tunaenda kwenye uwanja wa mapambano. Wazalendo wanaendelea kabisa kujikamata vizuri kwenye ligne de front hapa Masisi. Na leo kabisa ku centre ya Masisi, hapa ku hopitali ya centre ya Masisi, nako kumeanguka bombe moya ya hatari kabisa, na hii bombe inafanya watu wengi wa Masisi kukimbia vya kwao, maana wameanza kuona tena boga imefika. Donc ni kusema ya kwamba Masisi mpaka sasa hivi bombe ziko zinaangukia mu centre ya Masisi pale ku hopitali ya Masisi, na watu wanaanza kujichana kabisa kukimbia, maana M23 inaendelea kutupa mabomu zake kabisa pale ku hopitali ya Masisi. Unaona kama hapa ni hatari, ndugu zangu, haiko blague kabisa. Na wazalendo wanaendelea kuchunga vizuri kabisa mafasi ambao wanakuwa, na M23 nayo wanaendelea kufanya tu majadiliano, yani majaribu, wanaendelea kujaribu mangome mbalimbali za FARDC na wazalendo. Na hapa kabisa tumeenda kukwambia ya kwamba hapa ni mutani Nyiragongo, mu parc ya Virunga. Mi nakwambia mu parc ya Virunga mambo ni mambo kabisa. Vita inaendelea kuwa mengi sana, yani mapigano iko maparties mingi sana. Unaona askari wetu wanapigana ngambo yote, Sake, Masisi, Rutshuru, Lubero, Walikale, Kanyabayonga, kule kote ni mavita tu. Manake Nord Kivu yote sauf Goma na Butembo na Beni, ingine yote ni vita. Ile mavillages yote ni vita, ile ma sous-centres ni vita, ile macentres yote ni vita. Wandugu zangu, aya, ni hatari. Ni hatari kabisa. Nikwambie tu kama kwa siku ya leo affrontement imeenda kusikilikana hapa Ngungu, nakwambia kama affrontement ya Ngungu leo inaacha rage. Balipiga bombe large. Mimi nakwambia leo ni mabombe tu, hakuna vitu ya masasi, mabombe mage ni maduguri, maduguri njo ziko zinadugura huku. Asema Kolomboka, hii ni Kiswahili ya wapi? Ile ni maduguri, maduguri zenye ziko zinadugura kabisa mu niveau ya ngambo ya Ngungu huku kabisa, mpaka ni hatari. Niliona kitu moja ilinichekesha sana. FARDC ililance, ililarguer bombe yake hapa Kayna ku nani, ku défense ama ku défense ya nani, ya M23. Ewane, manguo yote ya jamaa ikaanguka chini, akakatika migulu, pantalon ikatoka.
Kumbe ni mabombe ni mafobo. Ushona bombe wanakupiga manguo yote na kati inatoka. Jamaa, mimi nakwambia vumbi ndio liruka, balipiga large bord. Mimi nakwambia du pale ku defense, jamaa meno inje, mecho ikakimbia kabisa mwile shimu, manguo ikaruka kule, eh? Donc nikwambie tu kama FARDC loko ya makasi inaendelea na nguvu yake kabisa, défense en avant, hakuna kurudi nyuma. Leo katika mtaa wa Kichanga kunasikilikana masasi mengi sana mtaani Kichanga, na hapa kabisa tunaendelea kuruka kabisa ngambo tena za Bukavu, tukirudia hapa Bukavu mahali ambapo kumesikilikana masasi kwa siku ya jana na 19h. Masasi ya mingi sana ilisikilikana hapa ngambo za Bukavu, huku ngambo za Fer Rouge huku masasi ilikuwa mingi sana, na wamwizi walikamatiwa na maarmes ya nguvu sana. Lakini hii maarmes ya nguvu hawa jamaa banazitoshaka wapi? Batu ya Bukavu wakatafuta kumuua umoja, yaani walimkamata kisha waskari wakakuya kuwasaidia ili kwamba wapate kuwafunga, kuwakamata wawafunge. Watu wa Bukavu wakatafuta kuua umoya, masasi kaanza paka paka raka paka paka, masasi kaanza kabisa ya sana, na hapa hawakufaulu kumuua, lakini waaskari kabisa walikuya wengi ya kufanya intervention. Ayaya, nakwambia walikuya wengi na kupiga masasi mingi, na hapa huyu wamwizi amkukufa mtu, lakini ilionekana kabisa kama vile mashambulizi mwa ajabu. Yani 19h ndio walianza kuingilia kufanya maopération 19h, jiulize. 19h jiulize, hapa mu ville ya Bukavu bakaanza fanya maopération, les opérations ikaanza 19h. Hapa ndio kwenye problème ilikuwa kabisa. À partir ya 19h bakaanza fanya maopération, njo batu balilamuka. J'aime ça Bukavu, Bukavu kabisa, vraiment c'est génial. Au wakisikia kitu kinapiga nje awalale, wanalamuka, wanasema ea koya ea shipe njo sécurité ya nchi yetu, na mama na baba wote wanalamuka, wanaenda angalia kitu gani kiko inji. Na hii kabisa tunafurahi sana kabisa, watu wa Bukavu kujichungia nyinyi wenyewe, sécurité iko bien kuanzia chini, c'est bon parce que il faut tunafanya sécurité ya mzuri, nchi yetu inaendelea na muji wetu wa Bukavu. Watu wa Goma, nyinyi nanyi muwe kama watu wa Bukavu. Yani tulamuke eya koya eya, la patrie ou la mort. Ange nyoka isikulume, rafiki yangu. Usiweke nyoka ndani ya nyumba yako. Kuna watu wengi wanafichika adui ndani ya nyumba yao, na wakati adui anatoka anawaua. Nyie ndio mtakuwa wa kwanza kusudi msimseme wakati anapokimbia. Yaani unaona kama ukimweka nyoka atakuluma, ukimweka nyoka atakuluma, atakukache. Cela veut dire ndugu yangu, mwache bile vya kuweka maadui munyumba. Kufichika adui kwenye unamfichikia, sasa atatoka pale, wengi wataua wa kwanza. Juu atasema nikikuacha utanisema. Unaona kama di problème. So unazania sehemu uko nafanya bien, kumbe haufanye bien. Tika napesa mbote bandeko na biso ya Kinshasa, bandeko na biso ya Kinshasa, tolobi lelo oyo na Sake babombe ebeti makasi awa na 8e CEPAC Sake, penepene ya mosquée ya Baislamu na Sake, ndenge ezali kaka ebeti me lelo na ntongo na 9h nde ebeti kaka, mais aucun mort vraiment enregistré. Hakuna mort yenye ilikuwa kabisa. Topesi Nzambe lokumu mpo asunga bantu. Asunga bato na ye vraiment, parce que awa na mboka Sake bitumba eza makasi, eza zone rouge. Bato baza na posa ya kosala biloko na bango, mais Insécurité nde eza mingi, insécurité eza mingi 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 mingi, insécurité ezali hapa kabisa. Tunawaambia kama mambo iko matata kabisa, mambo iko matata kabisa, ndugu zangu, mambo iko matata. Ah, ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Merci beaucoup.